Shaka kama kawaida,
Bwana, mambo vipi ndugu yangu? Kama kawaida ndugu yangu.
kinyonge.
Kwa nini sio kinyonge kaka? Unajua mimi nilitamani wakati natoka kule Majoe kule nikisoma jinsi timu ilivyoanzishwa kule kwao, kwa mpira wetu jinsi wa Tanzania ulivyo, na nikiangalia taifa lao la Ethiopia, yani nilikuwa najipa matumaini kabisa, najua mechi tunakuja kuchukua pointi 3 na migoli kama yote, lakini mwisho wa siku sare. Sasa naangalia timu ambayo nilikuwa naona ni dhaifu, nasema anakuja kuchukua pointi 3 na migoli kama yote, na nilikuwa nategemea Taifa Stars wangeweza kuchukua pesa za mama kama zote na zile za kwenye ngazi za vilabu. Mwisho wa siku sare. Ina maana hata goli ile la papatu papatu hakuna. Yani naweza nikasema kwa sisi ambao wajaji uwanjani kila siku watatuona tunaendelea kuja, ila kwa wale ambao wana mguu mmoja mbele mguu mmoja nje, mbona alikuwa anaongea tu kule juu akamwambia mimi hamunioni tena. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba taifa letu tunalipenda, lakini linazidi kutudidimiza. Yani soka letu kwenye ngazi za vilabu kule tunapira winome, lakini kwenye ngazi za vilabu natuangusha. Na ndio maana hata wao wenyewe kwamba wanalalamikaga, anasema mbona kwenye vilabu vyenu mbona uwaga mnajaa uwanjani, mbona kwenye timu ya taifa ambao ni baba ni mama mbona hamji? Sasa na hizi sasa matokeo yake na hizi watakuwa wameona matokeo yenyewe ndo kama haya. Mtu anakuja mikono anarusha namna kwamba anakwenda kuchukua ushindi, mwisho siku anarudi mikono nyuma. Ila sasa uzuri kwamba Taifa Stars hamwezi kuzomeana kwa sababu nyinyi wote ni Watanzania. Ila kama ingekuwa ngazi za vilabu sasa hivi humo jinsi nilivyopiga mlimlim, sasa hivi unatafuta spidi nikatafute Lambo sijui, lakini kwa sababu hii ni ngazi ya taifa, mko mtani hatuchekani, kwa sababu ukinicheka mimi ndaanza kuuliza, ndaanza huyu Mtanzania kweli huyu? Kwa majozi haya tunaumia wote wa Tanzania, kwa sababu mechi hii naweza nikasema ilikuwa ni muhimu kweli kweli. Kwa mfano leo tungebeba pointi 3 muhimu, alafu tungekwenda na wale nani wale siku ya Jumaa na Guinea, tungechukua pointi na tungekuwa na pointi 6. Ina maana hata kwenye mechi ambayo labda ingekuja tena Benjamin Mkapa, yani mtu anapata nguvu hata ya kuja, lakini kwa matokeo kwa kweli kikweli wanatuvunja mioyo. Kweli Tanzania tunaipenda na mpira wetu wa Tanzania unatupenda, na ukiangalia mpira wetu wa Tanzania, yani tuseme upo juu kweli kweli. Ninaposema upo juu, upo juu, nani anayebisha? Kwenye ngazi ya vilabu huku kwenye klabu bingwa, msimu uliopita tumepeleka timu 4. Mwarabu mwenyewe tumempita. Mwarabu mwenyewe kapeleka timu 2, sisi tumepeleka timu 4. Hata msimu tumepeleka timu 4. Kwa hiyo kiwango cha Tanzania kipo juu. Sasa mimi hapa ndo linakuja swali. Yani hapa sasa ndo najiuliza sasa.
Lipi?
Kwenye ngazi ya vilabu huku tunafanya vizuri, ngazi ya taifa huku inafanya vibaya. Sasa ndo najiuliza mpira wetu wa Tanzania unaendeshwa na wachezaji wa kigeni ama wachezaji wa ndani? Kwa sababu nikiangalia hata kikosi cha leo cha Taifa Stars, asilimia kubwa waliitwa wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani, lakini mwisho wa siku hawa wameshindwa kufurukuta kutupa matumaini kwamba Morocco tungemwona kwamba wale wachezaji wa ndani waliowaita, si mnaona jamani, wametufurahisha Tanzania, tunatoka nyumbani, tunarudi nyumbani kwamba tunajidai kwamba Tanzania wewe Tanzania na migoli kama mitatu washachukua pesa za mama. Yani hata hii mama wanampa hata wanamfanya kama arudi nyuma hivi. Ndio maana hata mama itafikia kipindi aegemee tu kwenye ngazi za vilabu kule, kwa sababu kwenye ngazi za vilabu kule unaona watu wanabeba milioni 30, milioni ngapi, milioni 35, milioni 50 kule watu wanabeba kule, lakini huku unashindwa hata lile goli la papatu papatu bang ukachukua hata milioni 5 unashindwa. Kiukweli wanatufanya kama Tanzania kwenye ngazi ya vilabu wanatunyongonyesha. Ila
Ikitoka hapo inakucheza na Guinea, baada ya Guinea tutacheza na DR Congo ya kina Fiston Kalala Mayele. Unahisi ni mfupa gani ambao wanaenda kuvagaa?
kiukweli nikiangalia, ndio maana wakati naanza nimesema katika vibonde, yani ndio nimuona kibonde kabisa kwa Ethiopia, yani alikuwa ni kibonde, na ndio maana mimi mwenyewe tangia jana nilikuwa naamini kwamba tunakuja tunamdufua mapema tu.
Ethiopia.
Sasa unakwenda kucheza na Guinea, na ukiangalia Guinea na sisi naweza nikasema Guinea yuko vizuri. Sasa unakwenda kukutana na TP nani wale DRC Congo, akina Fiston Kalala Mayele wazee kutetema. Mungu wangu, sielewi, lakini sijui kuna mambo mengine naweza nikasema kwamba ya kumwomba Mwenyezi Mungu tu kwamba ikitokea papa tu tumepata goli moja, lakini ukienda kwenye uhalisia kiukweli Taifa Stars wanatunyong'onyesha, kwa sababu unakwenda kukutana na DRC Congo. Kiukweli hapo ni kama mimi nyumbani kule nianze kwetu Iringa kule, yani niende labda sasa nikaanze kukaa kwenye mizimu ya babu nianze kutambika mapema, vinginevyo na mechi hiyo sijajua kama itakuwa hapa ama nani kule kwao.
Kongo ya Inonga.
Hapa hapa nyumba.
Hapa hapa. Sasa hapa itabidi ifanyike hamasa, yani sasa huko mtaani hata wale wa Tanzania itabidi muondoe hata na bakola. Je, atakubali? Maana ukisema uende ukaongea kwa mdomo anaweza akakutolea klipu ya mchezo wa leo akamwambia kibonde mwenyewe umemshindwa. Sasa unakwenda kukutana na DRC Congo. Wewe ndugu yangu unanitafutia nini? Hebu niache kwenye ubanda mimi. Hiyo hela ya Benjamin Mkapa nitakula vitumbua na soda huko. Kiukweli kama Tanzania kiukweli, ingawa tunaipenda timu yetu tunaipenda. Kama mimi Taifa Stars naipenda kama mimi unavyoniona ndui Mtanzania kabisa. Kiukweli naweza Nikasema haina kumung'unya macho kiukweli. Wachezaji sijajua sasa management ya uongozi ama ni wachezaji. Ila kama ni management ya uongozi wajifikirie mara mbili mbili, au kama ni wachezaji hebu waenda kajitathmini kuelekea mechi ili watupe matumaini kama Tanzania. Leo point moja ili watufufue matumaini, yani tuseme wafu tuliofufuka. Yani mechi ijayo hilo ya Guinea siku ya Jumapili huenda akashinde. Ukijumlisha na hizi hii point moja hii ziwe ni kidogo, lakini kule kama tunaenda tutapigika kule. Alafu bakia na point moja, alafu unaenda kukutana na dia kaka.
Haina no, shukrani.
Kiukweli hatuwezi kutoboa.